Wow, hiyo inaitwa movie, na kama nilivyosema kwenye interview zote, sehemu ilionipa wakati mgumu ni hiyo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni movie tu.
So yeah. Just tell them how I suffered.
Ni movie.
Ni mara ngapi nilibidi nirudie mpaka ionekane kama iko real.
Tulirudia.
How many?
Kwako ilikuwaje? Ilikuwa ni chance au?
I mean, unajua hata nilikuwa naelezea mwenzangu, ukiwa una act hata hizi ma romantic scenes kuna watu kama 25 hapo wanawatazama. Unajua kuna cameraman, kuna lighting, kuna sound, kuna grips, alafu kuna director mwenzangu ako hapo. Kwa hivyo yani vitu kama hizi hata ukiziona kwenye TV sio venye watu wanafikiria, yani labda kunaweza kuwa na kitu.
Yeah.
But I mean it was fun.
Yes, it was. It was really fun.
Kuna okay, kuna ile aliongea pale sema kwamba ile kofi ilikuwa ni kweli au?
Ilikuwa ya ukweli na nilirudia mara nyingi sana. Nakumbuka mpaka niliumia mkono na nikapata alama ya mguu. Kwa hiyo ya nadhani hiyo ndio part nilioenjoy zaidi.
Sawa, mmeonyesha wabongo hapo movie yenu mpya. Kuna kipi ambacho mmekiona ambacho mapokezi kwa nyewe wawili?
You first.
Mapokezi yamekuwa mazuri, nimeshukuru Watanzania wamekuja kwa wingi. Wamesupport. Kwa hiyo nashukuru. I hope hata itapoanza kuonyeshwa kwenye cinema watu watakuja pia bado kuangalia.
Na brother?
Bro, yani mi nimefurahi sana, yani superstar wetu Mimi Mars amefanya hii place ijae. Kwa na watu kama 500 hapo ndani, na unajua it's only a Wednesday, so that's a blessing. Kwamba watu wanaweza kuja kutazama hii movie na inaonyesha kwamba East Africa sisi ni watu moja, unajua story ni moja, unajua kila mtu ana suffer stories za unemployment, kila mtu ako na love issues. So for me yani it's a beautiful thing that what happened here tonight, na nafurahi sana.